Habari mtazamaji wa Biz TV, karibu katika chaneli yetu kutoka ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam.
Mtoto wako mtundu sana. Asante daktari. Sasa mitaala yetu iweje ili Mitaala.
Ni mkutano wa wadau wa elimu ambao umeandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Manufaa ya jamii? Aha, ya kwanza ndoto yangu nilishaisema, nenda kapunguze mitihani.
Wadau wakifika hapa kujadili kuhusu elimu yetu na namna ambavyo itamwandaa mhitimu kuweza kujiajiri.
Mitihani iweje? Yaani kuwe na nini katika mitihani hasa? Mitihani kwa mfano ya chini ya darasa la awali no exam
Katika mkutano huu ni kukusanya maoni ya wadau ili kuweza kubadili mitaala ambayo kwa historia itakuwa ni mara ya 6 mitaala yetu Tanzania kubadilika.
sipo. Ya pili, mama, ulimwengu wa viwanda.
Aidha, toka tupate uhuru, mitaala yetu imefanyiwa mabadiliko makubwa mara tano kama ifuatavyo. Kwanza, mabadiliko yalifanyika toka uhuru, tulipopata uhuru mwaka 1967, na haya mabadiliko makubwa yaliyofanyika yalilenga kuondokana na mitaala ya kibaguzi iliyokuwa ikitolewa na wakoloni. Mabadiliko hayo yaliwezesha taifa kuandaa mitaala yenye kujenga uzalendo kwa kuzingatia falsafa ya ujamaa na kujitegemea. Mwelekeo wa mabadiliko ya mitaala hii ulikuwa ni kupambana na maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Kwa hiyo hiyo ilifanyika mwaka 1967. Mabadiliko makubwa ya pili ya mtaala yalifanyika mwaka 1979. Mabadiliko haya ya mitaala yalilenga katika kuweka msisitizo kwenye elimu ya nadharia na vitendo. Hivyo masomo ya michepuo yalianzishwa rasmi, ikiwemo mchepuo wa ufundi, kilimo na sayansi kimu. Nadharia hizi zilianzishwa ili kujenga stadi zitakazowezesha wahitimu wa ngazi za elimu nchini kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo kutokana na mtazamo huo au falsafa hiyo ya kuwa na watu kujikwamua, mwaka 1979 swala la masomo ya michepuo ndipo ilianzishwa rasmi. Ndugu wageni waalikwa, mabadiliko matatu ya mtaala yalifanyika tena mwaka 1997, na mabadiliko haya yalizingatia matakwa ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 1995 na mapendekezo ya Tume ya Makweta ya mwaka 1982. Nadhani wote mnakumbuka, ambao ni wadau wa elimu, wahenga kama mimi, kwamba mwaka 1982 kulikuwa na tume ya kufanya mapitio ya elimu ambayo iliongozwa na hayati Jackson Makweta, ambayo mapendekezo mabadiliko ya mtaala ya mwaka 1997 pamoja na kuzingatia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 95, lakini pia ilikuwa ni utekelezaji wa tathmini ambayo ilifanyika. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, mabadiliko yaliyofanyika mwaka 97 yaliweka msisitizo katika kuboresha utoaji wa elimu kwa vitendo ili kujenga zaidi uwezo wa vijana katika kujikwamua kiuchumi, huku wakijengewa ari na moyo wa uzalendo katika nchi yao. Kwa hiyo kimsingi walikuwa wanaimarisha zaidi kile ambacho kilikuwa kimeanza kutekelezwa katika mtaala wa mwaka 1979, lakini kutokana na mabadiliko kama nilivyosema ya kijamii, ya kisayansi, ya kiteknolojia, ilipofika mwaka 97 ikaonekana ipo haja ya kupitia tena mitaala kuendelea kusisitiza swala la elimu kwa vitendo, lakini kwa kuzingatia mahitaji ya wakati huo ya mwaka 97. Ndugu wageni waalikwa, mabadiliko mengine ya mtaala, mabadiliko ya nne yalifanyika mwaka 2005, na mabadiliko haya ya mitaala yalilenga katika ufundishaji na ujifunzaji unaozingatia ujenzi wa umahiri, yaani kwa Kiingereza wanasema competence based curriculum, ambayo hiyo ilifanyika mwaka 2005 kuweka msisitizo katika ufundishaji na ujifunzaji ambao unalenga katika ujenzi wa umahiri, competence based curriculum. Lakini pia katika mabadiliko hayo, msisitizo wa somo la TEHAMA pamoja na uchopekaji, unajua Kiswahili, uchopekaji wa masuala mtambuka kama vile elimu ya ukimwi, afya ya uzazi, stadi za maisha na mazingira, nayo pia iliingizwa katika mitaala hiyo ili kukidhi hali halisi ya masuala hayo katika jamii ya Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Hali kadhalika mwaka 2014 mabadiliko makubwa pia yalifanyika katika mtaala, lakini mabadiliko haya yalilenga zaidi katika ile ngazi ya mwanzo ya mwanafunzi, ambapo mabadiliko yaliyofanyika mwaka 2014 yalilenga katika kuboresha ufundishaji wa mitaala katika ngazi ya awali na msingi, ambapo msisitizo mkubwa ulikuwa unawekwa katika kujenga ujuzi na kuimarisha stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Na kwa mabadiliko haya, stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu alimaarufu kama KKK zilisisitizwa katika mitaala yetu katika ngazi zote za elimu hapa nchini. Na kwa wanafunzi wanaokuwa elimu ya awali darasa la kwanza na la pili, masomo mengine yaliondolewa, wakabaki na kazi ya kujenga hizi stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Na mabadiliko hayo yaliyofanyika mwaka 2014 yalianza kutekelezwa mwaka 2015. Kwa hiyo kundi la kwanza la wanafunzi wa shule za msingi ambao walipitia katika mabadiliko yaliyofanyika mwaka 2014 wanafanya mtihani wao darasa la 7 mwaka huu 2021. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa nimeweka pozi kidogo kwa sababu katika mfumo wa utaratibu wa kawaida wa mapitio ya mitaala, mitaala inapitiwa baada ya kumaliza mzunguko. Kwa hiyo hapa kidogo tunaweza tukaonekana kama tumewaisha shughuli kwamba tulifanya mapitio mwaka 2014. Sasa tena leo hii hata product yetu haijatoka, tukaona kama inatosha au haitoshi, tuko hapa tunafanya mapitio mengine upya. Kwa hiyo nimeona hilo nalo nilitolee ufafanuzi. Kama nilivyosema, mapitio ya mwaka 2014 yalijikita zaidi katika kujenga stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, ambazo hizo ni stadi za msingi ambazo mwanafunzi anazipata katika miaka yake ile ya awali anapokuwa shuleni. Kusoma, kuandika na kuhesabu ndio msingi ambao unamwezesha mwanafunzi kupata maarifa mengine, kwa sababu maarifa atayapata mengi yanakuwa yameandikwa. Kwa hiyo lazima awe na uwezo wa kusoma, awe na uwezo wa kufanya uchambuzi wa yale ambayo anayasoma. Kwa hiyo, kwa sababu mitaala ya mwaka 2014 ililenga zaidi katika masuala ya kusoma, kuandika na kuhesabu, labda pengine ndio maana katika jamii kunakuwa kunaonekana ile haja ya kuendelea kuimarisha elimu kwa vitendo, kama ambavyo ilifanyika mwaka 1979 ikafanyika tena mwaka 1997. Wadau wanaona kwamba upo umuhimu wa kuangalia maeneo hayo kwa jicho pana na kwa mtazamo wa kisasa zaidi, kwa kulingana pia na mazingira yaliyopo sasa. Kwa ndugu washiriki, pamoja na mabadiliko ambayo yamekuwa yakifanyika, bado kumekuwa na maoni na wadau kuwa elimu yetu haimpi muhitimu maarifa na ujuzi unaoendana na mahitaji ya sasa. Kumekuwa na kilio sana kwa wadau wa elimu kwamba ufanyike mjadala wa kitaifa, watoe dukuduku zao, watoe yaliyoko moyoni, watusaidie Wizara ya Elimu kuweza kupata mitaala ya ndoto ya Watanzania. Kwa hiyo kumekuwa na kilio sana, ufanyike mjadala wa kitaifa, watoe maoni kuhusiana na mitaala, watoe maoni kuhusiana na mfumo wa elimu na ujuzi ambao Watanzania watoto wetu wanapohitimu wanapaswa kuwa nayo. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kufungua pazia la kuwakutanisha wadau wa elimu ambao leo mmeshiriki katika kikao hiki. Hongereni sana Taasisi ya Elimu. Hakika mmefungua pazia ambalo ukiangalia kwamba huu mkutano umetangazwa tu kwenye vyombo vya habari, hakuna mialiko mahususi ambayo imetolewa kwamba wewe uje, lakini watu kwa wingi huu ambao mmekaa katika huu ukumbi, Kweli inaonekana wadau wa elimu mlikuwa na kiu, na sisi tunafurahi sana kwa mwitikio huu mzuri. Tunaamini kwamba yale ambayo miaka yote mmekuwa mkiomba serikali iweze kufanya mjadala, muweze kutoa maoni, sasa wakati ndio huu. Kila jambo na wakati wake, kila jambo na nini na wakati wake. Sasa serikali sikivu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tena amekuwa akituelekeza hadharani, wala sio kwamba anatuambia pembeni na nyie mnasikia kwamba tunataka kwenda hivi. Kwa na sisi tukasema tupate maoni ya wadau ambao wamekuwa na kilio cha muda mrefu. Kwa hiyo leo hii ni fursa ya kipekee. Taasisi ya elimu imetufungulia pazia ambalo litawezesha wadau kushiriki, lakini niseme kwamba huu ni mwanzo. Naomba nitumie nafasi hii kutoa wito kwa taasisi za elimu ya juu nchini, kwa sababu mkuu wa nchi anapoelekeza, na ndio maana anapohutubia hotuba yake inakuwa live kwenye vyombo vya habari, ili Watanzania wote wamsikilize, ili yule ambaye maelekezo yake yanamgusa aanze kuyatekeleza. Kwa hiyo swala hili halihusu tu swala la elimu msingi, linahusu pia hata vyuo vyetu vya kati, linahusu pia hata vyuo vya elimu ya juu. Niwaelekeze taasisi za elimu ya juu, nanyi mwanzishe mijadala kama hii ya kupitia mitaala yenu ya kupata maoni kwa wadau, mjielekeze kushirikiana na taasisi binafsi ili muweze kujua kwa undani matarajio ya wahitimu katika ngazi za vyuo vya kati, katika ngazi za vyuo vikuu, matarajio yao ni yapi, na ili sasa nanyi sambamba na mitaala tunayofanyia mapitio ya elimu msingi, na nyinyi mnapaswa pia kuingia kazini kuanza kutazama kwa kina, kwa undani mitaala yetu katika vyuo vya kati, mitaala yetu katika vyuo vya ufundi, mitaala yetu katika taasisi zote za elimu ya juu, kwa sababu hii wito wa kupitia elimu yetu hauna mipaka, ni elimu yote kwa ujumla, kuanzia ngazi ya awali mpaka vyuo vikuu, ili tuweze kuwa na kitu ambacho kitakuwa na muunganiko mzuri katika sekta ya elimu.